Kwa jina naitwa Sospita Samuel Petro. Kikweli mimi nimeweza kushuhudia kama hii ajali. Hii ajali bwana, jinsi dereva bodaboda alivyotoka kule na spidi zake, sawa, ndo naweza ningesema ndo zimeweza kufanya mpaka mauti yakamfikia, kwa sababu hii ngoma, yani treni, wakati natoka kule, cha kwanza ilitoa taarifa honi, lakini sasa wakati huyu naye anatoka huku alikuwa mwendo mkali sana. Kwa tuseme sasa haya mabehewa haya, kwa kichwa kilitangulia, ila mabehewa sasa ndo yamekuja kumpush. Kwa hiyo amekuja kujiweka kwenye mabehewa, ambapo sasa ingelikuwa ni kichwa chenyewe mwili tungeukutia, yani wote tungewakuta wako mbali, kwa sababu yani kile kichwa kingeenda kinavuta ule mwili ule.
Unaenda? Ngoja niongee nao basi hao. Tunaenda hivi. Kwa majina naitwa Mohamed Said Abdallah, ni mwenyekiti wa mtaa wa Tanki la Maji, kata ya Kingolwira, manispaa ya Morogoro mjini. Basi nilivyosikia zile habari ikapasa nikaja kwenye eneo hili la tukio kuja kushuhudia. Kweli nimekuta vijana wawili, vijana hawa lakini kwa sisi hatujawafahamu kwa haraka haraka, lakini kufuatilia tukaambiwa hawa vijana wanaishi Lukobe hapa hapa manispaa ya Morogoro mjini, kwamba hawa vijana ni watafutaji, walikuwa wametoka kule asubuhi majumbani kwao, walikuwa wanaenda kufuata biashara ya miwa mitaa ya Kiloka huko. Kwa hiyo pofika maeneo haya makutano ya reli mbili, reli ya kisasa SGR na reli ya zamani MGR, kwamba hapa walipofika kwenye eneo hili wao wakavuka bila kuangalia. Kwa hiyo kumbe wakakutana na dharuba hiyo ya kugonga treni na hatimaye wamepoteza maisha.
Kwa jina anaitwa Salvatory Kimaro, ni station master station hii ya Morogoro. Ni kweli kama ulivyosema, leo asubuhi treni yetu iliyokuwa inatokea Dar es Salaam kwa jina la 862 ambayo ilikuwa inaendeshwa na engine namba 9017 ilitoka kituo cha Kingolwira kuja hapo Morogoro. Ilikuwa saa 2:10. Mtu mmoja alikuwa anaendesha pikipiki akiwa amempakia abiria mmoja. Dereva alivyovuka tu basi naye akaja akagonga pembeni mwa kile kichwa cha treni. Taarifa tulizopata kwa mkuu wa kituo cha polisi reli, walipoteza maisha pale pale. Chanzo cha vifo hivi viwili ni kutokufuata sheria za barabarani, ambapo alitakiwa asimame ahakikishe hakuna treni inayovuka pande zote ndio aweze kuvuka. Kwa hiyo madhara yaliyotokea pale ni kutokana kwamba hakuweza kusimama na mwendo ukawa mkubwa, akajigonga kwenye injini kwa pembeni. Na baada ya hapo taratibu zingine zilifuata kutoa taarifa polisi, na polisi walifika kwenye eneo la tukio la kuchukua miili ya marehemu kwa kupeleka hospitali ya mkoa mochwari Morogoro kwa hatua zaidi.
Kwa majina naitwa Scholastica Solomon Ndunga, ni kaimu afisa mahusiano hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Leo katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro tuliweza kupokea asubuhi maiti mbili, jinsia ni za kiume wote wawili, lakini inasadikika kuwa ni ajali ya treni ambayo imetokea Pangawe. Kwa hiyo tumepokea maiti hizo mbili ambazo ni za kipolisi na zimehifadhiwa kwa ajili ya taratibu zaidi. Na pia wameweza kutambulika kwa majina yao. Mmoja anaitwa Mussa Jackson ana miaka 35, wa pili anaitwa Elson Kalugadi naye ana miaka 35. Asante.